Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga.
Wakati tayari kuna taarifa za mazungumzo ambayo yatafanyika Oslo, ambayo kama nilivyozungumza kwenye mazungumzo ya mchana, lakini hiyo sasa kuwa wao wataondoka. Sasa katika hili kuna kituko kimoja nimekisoma, na narudi kwenye ile kauli yangu ya kwanza, fursa yoyote ukiipata unaweza ukaitumia. Wabunge wawili wa Marekani ambao ni AIPAC lobby, nikisema AIPAC lobby mnakuwa mnanielewa, yani wabunge ambao wanatumikia shirika la Kizayuni la Israel AIPAC, wanaolitumikia maseneta wawili, tena hao ni maseneta wawili wa Marekani ambao wote wako lobbying, wamepigwa lobbying na AIPAC. AIPAC inawapiga lobby kwa sababu wamesaini kuvuta pesa za AIPAC na kuitumikia AIPAC, yani wako chini ya mikataba ya AIPAC. Wale wabunge bwana au maseneta wanakusudia kuwasilisha hoja kwenye Senate kutaka sasa serikali ya Marekani iidhinishe usafirishaji wa ndege zile za B2 awe anazimiliki Israeli, ili Israeli azitumie ikibidi. Kama Irani ataendelea na urutubishaji wa urani, basi Israeli azitumie, yani kuwa isitokee tena delay, kwa sababu hawa maseneta wanachohofia hivi sasa kuwa huenda wakaja kuomba tena kwa Marekani zile ndege kwa sababu ya gharama zake, kwa sababu unajua B2 gharama yake ni 2.5 billion dola, gharama yake ni ndege ghali ghali, hata uendeshaji wake ni wa hali ya juu. Sasa wanataka angalau Israeli amiliki zile ndege. Hawa ni maseneta ambao nilikuwa nafuatilia maoni ya hiyo taarifa ilipotolewa, nikawa nafuatilia maoni ya watu chini. Wamarekani wengi walicomment wakawa wanasema kuwa nchi hii hatuna viongozi, viongozi wote ni mamluki wanaoitumikia Israeli, kwa sababu hawafanyi kazi za waliowapigia kura, hawafanyi kazi za waliowachagua, isipokuwa wamegeuka kuwa mamluki wa kuitumikia Israeli ndani ya ardhi yao. Sasa ifikiria kuwa gharama na fedha hizi kiasi chote ambacho kita kutengeneza zile B2, na hamna nchi yoyote ambazo Marekani amempa. Unajua hizi ndege zinabeba makombora hadi ya tani 30,000. Sasa wanataka zile ziidhinishwe ziende kwa Israeli ili awe nazo aweze kuzitumia baadaye. Lakini nilisoma taarifa moja kuwa kuna taarifa moja ilitolewa na waziri wa ulinzi wa Israel, nadhani Israel Katz, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alikuwa anasema kuwa wamekuwa wakitazama macho yao kwa Irani kama Irani inataka kuanza tena kurutubisha urani ili waingie tena kuishambulia Iran. Yani wamekuwa wanasema wanajiandaa. Nilifurahi tu comment nilivyozisoma, comment za watu siku hizi mpaka zinafurahisha kuwa watu sio wanafiki. Unajua watu wanazungumza ukweli. Comment nyingi zilieleza ikasema, unataka ukaangalie Irani anatengeneza ukampige au ukamshawishi Marekani aje kumpiga, kwa sababu kiuhalisia we huwezi kumpiga Iran, na ndio kama ilivyokuwa uligusa ikabidi ukimbilie kwa baba yako kwenda kuomba. So comment nyingi zilikuwa zikimshushua, Waswahili wanasema zikimshushua waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz, kumkebehi kuwa hakuwa Israel hana uwezo huo wa kusema labda anaweza akaitishia Irani kwa vitu kama hivyo, lakini labda aende akaombe msaada kwa Marekani, lakini yeye hana huo uwezo wa kuipangia Irani nini cha kufanya. Sasa kuna hii ilitokea Uingereza. Uingereza leo imeshuhudia mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya mahakama ya kifalme ya haki Ijumaa ya leo, na yote wanapinga mpango wa serikali ya Uingereza wa kupiga marufuku kundi moja la wanaharakati la wa Kipalestina linaitwa Palestine Action, ambalo jana hii taarifa nadhani niliongea YouTube nikasahau kuambia huko kwenye group. Hii taarifa ilikuwa hivi: Kuna baadhi ya wabunge wa Uingereza ambao pia na wenyewe wanapigwa lobby. Unajua AIPAC wanatembeza hela mpaka Uingereza. Kwa hiyo kuna wabunge wa Uingereza pia ambao pia ni AIPAC lobby. Sasa walikuwa wamepeleka mswada bungeni ambao hatua ya kwanza walikuwa wamevuka. Wanataka Palestine Action. Kuna kundi moja linaitwa Palestine Action. Hili ni kundi ambalo limekuwepo muda mrefu, ambao ni taasisi imesajiliwa, imekuwepo muda mrefu. Hii taasisi imekuwa ikiwahamasisha watu wengi kufanya maandamano, hasa kupinga kile ambacho kinaendelea kule Gaza. Ndio maana unaona maandamano mengi ya Uingereza yakiyaona, jua yameratibiwa kwa kiwango kikubwa na Palestine Action. Na kuna kampuni iko Uingereza ambayo inashughulika kutengeneza, niliwaambia inatengeneza vipuri vya F-35, zile ndege za F-35. Mara kadhaa waandamanaji wamekuwa wakiivamia nje kuandamana kupinga, lakini sio hapo tu, kuwa Palestine Action imekuwa ikitoa listi ya majina ya makampuni yanayofadhili kile kinachoendelea Gaza, ikiwemo maandamano ambayo umeyashuhudia kwenye Barclays, benki za Barclays na sehemu nyingine ambao makampuni mengine IBM na kwingine ambayo yamekuwa yakishirikiana na Israel katika genocide. Sasa hii Palestine Action imekuwa ikiratibu shughuli nzima ya maandamano ya watu kwa ajili ya maandamano ya kupinga. Sasa hawa wabunge wamewasilisha mswada ambao unaenda kupiga marufuku shughuli zote za Palestine Action. Maana yake kuwa watafuta usajili wake na litahesabika, watalitangaza kama kundi la kigaidi. Kwa hiyo wafuasi wote watakaofuata pale au watu wake ambao wataendelea kuhudumu pale wanaweza kukabiliwa na kifungo cha gerezani mpaka miezi 14 gerezani. Hivi mmeielewa hii taarifa? Yaani mnakumbuka nilivyosema kuhusu wakati Ufaransa anasema kuwa wanaelekea kuitambua Palestina, ye na Uingereza wanazungumza. Niliwaambia huu ni uongo. Huu ni uongo. Niliwaambia hii ni script iliyoandikwa. Yaani sio niseme mimi. Unajua script ikiandikwa, mnaona nawaonyesha mara kadhaa kuwa movie inavyochezwa, watu wanavyoigiza kwenye movie, ndio mchezo mzima unaochezwa na nchi za Western, kuanzia mgogoro wa Iran kwenda kwenye mgogoro wa Gaza na kwingine kote. Kuna huyu anamchukia huyu, huyu anamsema huyu, huyu anafanya hivi. Ni script. Niliwaambia hapa, itazameni script ya Donald Trump kwenye ziara ya Mashariki ya Kati kuwa hayajaenda na Israeli. Niliwaambia ni script imeandikwa, lakini lengo ni moja, kumweka salama Trump. Lakini Trump alipofika Mashariki ya Kati akajisahau, akawa wakala mkuu wa Israeli kwa maslahi ya Israeli Mashariki ya Kati, akajisahau. Sasa hizi script ambazo huwa wanaziandika, Ufaransa anasema tutaitambua Palestina. Mkutano utafanyika mwezi huu tarehe 17 mpaka tarehe 20, mkutano wa UNGA utakuwepo Marekani, utafanyika. Tutawashuhudia viongozi wengi duniani watakwenda Marekani. Tutawasikia wanapiga kelele, kupiga kelele, kupiga kelele without action. Yani nchi zao hata kikwazo kimoja hawajaweka, lakini watatupigia kelele sana kutuonyesha kuwa wanapinga kile ambacho kinafanywa na Israel, lakini kiuhalisia wanacheza ndani ya script ambayo imeandikwa kwa ustadi mkubwa kabisa kuwa tuwapumbaze. Yani wapumbazeni wale upande wa pili, wahisi kuamini kuwa kati yetu sisi tuna mitafaruku au kuna wengine hamkubaliani na hili na kuna wengine wanakubaliana, lakini chini ya meza wote wanakubaliana, kwa sababu ukiona unadhulumiwa, unaonewa, halafu kuna mtu yuko pembeni anajua kabisa unadhulumiwa, unaonewa, akaamua kukaa kimya bila kusema lolote, akasema akakaa kimya tu bila kusema lolote, fahamu kuwa na yeye yuko upande wa anaye kudhulumu na kukuonea. Yani hilo ulijue kuwa na yeye yuko upande wa anaye kudhulumu na kukuonea, hata kama akikaa kimya, kwa sababu ndiyo ilivyo karma. Yani hii ni karma, ndio ilivyo. Sasa Uingereza inaona maandamano ni tishio na wanataka kupiga marufuku. Yani wanapiga marufuku maandamano yanayodai haki kwa watu, sio kuwa wanakerwa na kile kinachofanywa na ile serikali wanaoifadhili wao. Unakumbuka tukio la wiki jana ya yule Bob Vylan, yule mwimbaji ambaye alitamka kuwa kifo kwa askari wa Israeli. Unaona action za media za magharibi zilivyochukua na serikali ya Uingereza. Keir Starmer aliongea, Marekani wakachukua hatua kumnyima visa, kila mmoja akachukua hatua kwa nafasi yake, kwa kauli aliyesema kuwa askari wa IDF wanapaswa kuuawa. Lakini Siku wanapiga kelele na vyombo vyote vinapiga kelele kusema kuwa hawa hawafai, sijui huyu mbaguzi na nini. Tayari wa Palestina zaidi ya 100 waliuawa kwa 24 hours, zaidi ya 100 wa Palestina waliuawa. Lakini hawa walipiga kelele wote kwa sababu ya maneno, lakini hakuna aliyepiga kelele kwa sababu ya vifo. Watu zaidi ya 100 walikufa within 20, 24 hours. Ndio maana hata wale wanaharakati wa Uingereza wakawa wanasema kuwa huu ni ujinga kukuza hili swala kwenye media kwa kiwango kikubwa, kulifanya kuwa jambo kubwa sana. Lakini hawa hawa wanaolikuza wamefumba macho na wamekuwa viziwi kwa uhalifu unaofanywa kwa ufadhili wa serikali yao, wamekuwa viziwi. Sasa Uingereza inataka kuzuia maandamano ya uhuru na haki kwa watu. Tunarudi pale pale ambacho huwa ninawaambia hapa kuwa hatuwezi kukopi demokrasia ya magharibi tukaipesti kwetu ikaenda sawa, kwa sababu na wao sio halisi. Walituaminisha kuwa sisi tuna uhuru wa haki kuandamana na kuzungumza lolote tunalojisikia. Matokeo yake tunayaona kwenye hicho ambacho wanatuambia, lakini linapokuja kwao wanachora mstari, ila ikifika kwenye serikali zetu wanazikemea kwa barua na maandiko na matamshi kuwa kwa nini mnawaonea watu fulani, kwa nini haki ya mtu fulani hamuizungumzi, kwa nini mnafanya hivi. Ila likija kwao ni haki kuwa kuna sehemu, kuna mstari umechorwa, hamtakiwi kuvuka. Lakini ikifika kwetu wanatuambia kuwa hakuna uhuru wenye mpaka, uhuru upitilize, mtu azungumze anavyojisikia. Ila kwao kuna sehemu wamechora mstari, no, haiwezekani. Leo Marekani anarudisha watu makwao, lakini upande wa pili anakuambia hata Wamarekani wenye uraia wa ndani wa Marekani wanakabiliwa na hali ngumu kwa vyovyote, kazi kuondolewa kwa sababu tu ya wao kupinga kile kinachotokea. Lakini kwetu tunaambiwa kuwa no, msifanye hivyo, nyinyi nchi zenu za kidikteta hamruhusu uhuru wa mawazo, watu wawe free kuongea kila kitu kinani. Lakini kwao hawakubali kufanya hivyo. Jamani, akili kumkichwa. Rudi kwenye kauli ya Mzee Kikwete anachokuambia vile, za kuambiwa changanya na za kwako, usichukue tu za kuambiwa, wewe changanya na za kwako.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.